Za leo wabunge wa Original East, wabunge wapenzi wa bunge hili tukufu sana la Original East. Namshukuru Mwenyezi Mungu wallahi kwa kuwepo sehemu hii, na namshukuru Mungu pia kwa sababu yako, I mean kwa ajili yako, kwa sababu naamini pia bila wewe mimi nisingekuwepo. Yani kama kawaida, hii ndo sentence yangu kwamba nikushukuru sana kwa uwepo wako wewe katika bunge hili la Original East, kwenda kutafuta channel ya Original East pekee, kwa sababu ndo channel ambayo inakupa ombea ambao ni very exclusive. Na huu wa leo sijui ni uwekeje kwa sababu man, hey, kama unakumbuka juzi tulikupa umbea wa Zuchu na Aaliyah. Leo hii ni part 2, very exclusive kutoka hapa hapa Original East. Jina langu mimi ni DDEE, yani ukiniita Dada D utakuwa hujakosea sana, yani hujakosea kabisa kuniita Dada D, lakini pia usiache kusubscribe na kuendelea kuweka notification on ili kuhakikisha kwamba hukosi habari zetu, kwa sababu sisi ndo channel ya moto, yani fire inaunguza, inakuletea habari za moto kutoka sehemu mbalimbali. Leo niko Usafini na part 2 ya leo naendelea na Zuchu na Aaliyah, lakini this time ameongezeka bwana Diamond Platnumz pale kati, na unaambiwa kwamba kumbe baada ya Zuchu kupeleka maneno kwa boss kubwa, kulikuwa na mengine ya ziada yanayoendelea kati ya boss kubwa na Zuchu. That's why katika harakati za hapa na pale bwana Zuchu akampokonya Aaliyah tonge mdomoni. Yaani Bi Aaliyah amebaki anashangaa, ha, maneno uyapeleke, siri zangu utoe, na tonge uninyang'anye. Ah, Zuchu. Na unaambiwa na kwa habari hizi basi ile nyumba ya Wasafi, yani Usafini kote, namzungumzia Esma Platnumz, Mama Dangote mwenyewe na kina Dida na kina nani wote wamekuja kushangaa kwamba imekuja kuwaje. Na unaambiwa kilichomchanganya sana Mama Dangote ni ile habari ya kusema boss kubwa anataka kumuoa kabisa Bi Zuchu, na hapa ndo kukaleta mtataniko na kukaleta mgawanyiko, kwa sababu hata Queen Darleen naye ameshageuka sasa kutoka kwenye upande wa Zuchu ameenda kwenye upande wa Aaliyah, lakini pia Mama Dangote amerudi kwenye upande wa Aaliyah, Esma Platnumz amerudi kwenye upande wa Aaliyah, wakimwacha Zuchu peke yake. Lakini unaambiwa Zuchu kama Zuchu yuko team na mama yake, sijui mnanielewa. Kwa hiyo hapa tunazungumzia Zanzibari au visiwa vya huko visiwani na bara, yani hapa wanasuguana Kigoma, wanasuguana na visiwani. Hasa hapo mtatuambia kwamba hapa tutakuja kuona matokeo kwamba nani mkali, lakini kwa habari zinavyosema kwa mpaka hivi sasa Mama Dangote, Esma Platnumz, Dida wanahangaika sana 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 kutafuta waganga, wakisema kwamba bibie Zuchu na mama yake hasa hasa Bi Khadija Kopa, wanamsema Bi Khadija Kopa ni mchawi sana na ameroga sana watu wa taarabu wenzake, nikimaanisha waimbaji wa taarabu wenzake. Na pia hapo imekuja tuhuma ya Bibi Kopa kumuua kabisa muimba taarabu mwenzake, jina na muhifadhi kwa wale watoto wa 90, zile generation alizozitaja East. Kama uko kwenye generation ya pili ile mwaka 1990 utakuwa unajua vizazi vya bibie Khadija Kopa alivyokuwa anashindana navyo huko nyuma. Hatimaye kuna mmoja hapo amefariki. Kwa hiyo sasa ndio inavyosemekana bibie Khadija Kopa mkono wake unahusika. Kwa hiyo basi wanaogopa sana, wanasema kwamba bibie Khadija Kopa amemroga bwana mkubwa boss Bigi Diamond Platnumz. Haiwezekani Diamond aoe. Aha, na ndicho wanachokishangaa hicho kwamba amuoe Zuchu. Na kama utakumbuka vizuri, hapa katikati kulikuwa kuna shamra shamra za bwana Diamond Platnumz kuletewa mzigo na bebi wake. Sasa bebi mpya ni nani eh? Romy Jones pia alipost kwamba bro ameletewa viatu na bebi wake mpya and all that. Viatu vile ni vizuri kama hicho, yani milioni 2 na upumbavu. Kwa kile kiatu ndo inavyosemekana sasa kama bebi mpya ni Zuchu, that means Zuchu alimnunulia bebi wake. Na utanisamee leo naongea haraka haraka kwa sababu kaombea kamenivutia kiukweli. Yaani kamenifanya nijisikie kwamba kile nilichokuwa nakitaka ndo kimefika sasa. Si unanielewa? Na Na inavyosemekana ni kwamba kwa habari tena tulizopata kutoka kwa wabunge wetu kwa sehemu na sehemu, inavyosemekana ni kwamba Zuchu ndiyo mama mjengo wa WCB. Kwa maana ipi? Yeye ndo ana amri saizi, yani unaambiwa ni anaringa balaa upo, yani ni anaringa tena katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Nacheka kama mazuri, ndugu mbunge, hii ni hatari sana. Unaambiwa, anaambiwa wafanyakazi, mbona umevaa hivyo? Haujui kwamba bosi hapendi? Mbona umechelewa? Yani she's the mini director right now anayeongoza timu nzima ya Wasafi kule, namaanisha kwenye Wasafi TV and all that, the whole team, yeye ndo mini director pale saizi, ndiye anayehoji maswali kwamba kwa nini umechelewa, unajua kwa nini umevaa hivyo, bosi hapendi. Na Diamond mpaka sasa hivi unaambiwa yupo kimya, hana cha kujitetea, yani yupo kimya kama kamwagiwa maji ya barafu, sio? Mnanielewa wabunge? Yani ninavyoongea na nyinyi hii habari azifu nawaona, yani kama mmekaa pembeni yangu hapa nawahadisia historia, eh? Yani unaambiwa kwa vichambo anavyovitoa Zuchu, Mama Dangote for the first time, yani amepatikana na mkwe. Yani mama kapatikana tena, kapatikana haswa, ndugu mbunge. Yani unaambiwa kamchamba, kamwambia vipi mama, eh? Nikupishe kitanda. Hiyo ilikuwa ni Friday juzi tu hapo, eh? Kwamba vipi nikupishe kitanda. Oh my God. Na first time inavyosemekana, first time, very first time ya bwana Bigi kumla bibi Zuchu ilikuwa ni South Africa. Hey, hii ni Original East, usijisahaulishe ndugu mbunge. Ni Original East pekee ambao tunakuletea umbea ambao ni very classic, lakini pia ni very very exclusive. Bibie Zuchu baada ya kupata confidence kutoka South Africa, Mama Kopa, Bi Khadija Kopa akawa ameyabariki yale mahusiano, si unanielewa? Kutoka hapo Bibie Zuchu akawa na confidence. Kama unafuatilia sana Original East, hiki sio kitu kigeni sana. Esma Platnumz juzi tu hapo waligombana na Zuchu. Zuchu akachambilia mbali, hana habari, yani chamba tu, anachamba yoyote atakaye kuja mbele yake anampa kichambo cha haja na hajali. So familia imepatwa au imepatikana baada ya kupata mkwe mwenye mdomo, mama mkwe mwenye mdomo. Mnamjua Bi Khadija Kopa nyie? Na unaambiwa basi Mama Khadija Kopa, Bibi Khadija Kopa, malkia wa taarabu nchini Tanzania, anakaba kona zote. So usishangae sasa hivi kwamba bwana Diamond Platnumz Bigi akianza kusafiri na mama mkwe pembeni upo. Na hiyo ndio habari ya mjini kwa siku ya leo. Kwa wale wenye peji mnaambiwa mwanze kufungua peji za Zuchu na Diamond, Zuchu na sijui mnanielewa. Alafu basi ukitaka kujifunza bonyeza link kujifunza Kizungu, ingia kwa Politics TZ pale utapata mafunzo yote, utaelewa mdogo mdogo, mwisho wa siku utajifunza kabisa na utaongea Kiingereza. Lakini pia nina jambo langu zuri kabisa la kukumbusha kwamba Bibia Nandy, Mama Bilnenga, amepata tuzo ya Afrima, alafu hatajatumia nguvu mtoto wa kipare, yani ameshaichukua sawa. Na usisahau kusubscribe channel yetu ya Original East, ndo jambo la msingi sana utakalokuwa umelifanya kwa siku ya leo. Lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa mbalimbali, ili basi usisumbuke kupitwa na taarifa alafu uje kuuliza, oh, mtoto wa nani yule alizaa na nani, mtoto wa nani yule ilikuwaje? Ukiingia Original East moja kwa moja na ukiweka notification on unapata taarifa zote kwa wakati. Jina langu kama kawaida ni DEE, yani Dada D. Sina mengi, ni kuage tu kwa siku ya leo, nikutakie siku njema mbunge.